Okay, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Jina langu mimi ni Uncle G, lakini pia niko na Mwafrika mchambuzi mzuri kabisa ambaye amebobea katika masuala mazima ya kimichezo. Lakini story ambayo ni kubwa naweza nikasema duniani ambayo inazungumziwa na kila mmoja ni swala zima la kombe la dunia ambayo linaendelea huko nchini Qatar, ikiwa limefikia mahali pazuri kabisa. Lakini mimi nisiwe mwongeaji sana, nitakuwa nikuongozea tu kipindi hiki, ila Mwafrika atakupa mazuri zaidi ambayo yanatokea kule nchini Qatar. Lakini tutazungumzia michezo ambayo imechezwa jana, lakini pia tutazungumzia siku ya leo. Lakini tuanze na siku ya jana kwanza. Mwafrika, karibu.
Asante sana Uncle G na mtazamaji wetu wa Simamia TV, naamini unafuatilia kwa sasa kipindi hiki cha msimu wa Christmas. Tukumbuke pia ndo msimu wa kombe la dunia ambalo linafanyika kule nchini Qatar, Uarabuni. Na kwa jana tumeshuhudia mchezo mmoja mishale ya saa 4 za usiku ambapo Argentina walikuwa wakicheza na Croatia, timu ya Luka Modric. Yani wanasema Ballon d'Or 7 dhidi ya Ballon d'Or 1, yani bingwa wa dunia, mshindi wa tuzo ya dunia mwenye tuzo moja, tuzo 7. Tumeona Lionel Messi na Luka Modric, lakini mwisho wa siku mwenye tuzo nyingi bwana ameipeleka timu yake fainali ambao ni Argentina, ambapo katika dakika 34 goli lilipatikana kwa njia ya penalty, ambapo Lionel Messi alipiga penalty akapata goli la kwanza. Baadaye tukaona dakika 39, dakika kama 4 hivi mbele ya 5 akapata goli kupitia na Julian Alvarez ambaye ni mshambuliaji huyo anacheza katika timu ya Manchester City ya pale Uingereza, na baadaye wakamalizwa Croatia kwa goli la dakika 69 tena na Julian Alvarez, kijana kabisa mwenye umri mdogo, takriban miaka 20 na ambaye sasa anafanya vizuri. Kwa hiyo kwa jana tumeona Argentina ameingia fainali rasmi. Lionel Messi ameingia fainali, na tukumbuke kabla michezo hii Lionel Messi alisema kwamba yeye anatamani asistaafu kucheza timu ya taifa kabla hajachukua kombe la dunia. Na ukiangalia hata kwenye mguu wake Lionel Messi amechora kombe la dunia. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajadili imekuwaje, lakini mwisho wa siku ameingia fainali. Yaani ameingia mguu mmoja kwenye kuchukua kombe. Wakati huo anaisubiria leo mechi ya Ufaransa dhidi ya Morocco. Anamtafuta ataikuwa ameingia fainali basi akamalizana naye. Kwa hiyo na siku ya leo mishale ya saa 4 ambao mechi ya Ufaransa na Morocco, ambapo Ufaransa tunajua hapo katika bara la Ulaya na Morocco tunajua hapo katika bara la Afrika, japo wako mwishoni kule, hapo karibu na Spain kabisa, yani wapo karibu na bara la Ulaya. Na inasemekana miaka ya nyuma Morocco walitamani kuingia bara la Ulaya wakakataliwa, lakini mpaka sasa wanajihesabia wao ni nchi kama ya Uarabuni hivi.
Bara la Ulaya.
Na tunakumbuka baada ya ushindi kwenye kuingia hatua robo fainali, mchezaji ambaye Ashraf Hakimi, kuna posti aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, alisema kwamba hatua hii tulioifikia, sherehe nani, furaha hii yaendee Waarabu wote duniani, nchi za Kiarabu, akataja na watu wengine. Yani watu wakasema vipi hawa sio Afrika? Watu wengi wakaanza kuchichamana. Naamini uliona watu wengi wakasema jamaa wanajifanya wapo Afrika, lakini baada ya sasa wameingia nusu fainali, wanatafuta fainali.
Niliona, yes.
Kwa hiyo leo Afrika tupo nao, Afrika nzima tupo na Morocco, japo unajua ndio hivyo. Na tumeona na mfalme wa Saudi Arabia anasema bwana, hawa Morocco ni Waarabu wenzetu hawa. Kwa hiyo Waarabu tupo nao.
Nimeona pia hiyo.
Umeiona hiyo? Wanasema Waarabu sisi tupo na Morocco. Na Morocco walipoingia hatua ya nusu fainali wameongeza ndege takriban 30 kutoka Morocco za watu kwenda pale kuishangilia. Kwa hiyo leo kutakuwa na mashabiki wengi sana ambao wanaishabikia Morocco kutoka Morocco, lakini vile vile Qatar ambapo mashindano yanafanyika, tusisahau ni nchi ya Waarabu.
Waarabu.
Kwa hiyo Morocco wana watu wengi sana. Qatar ambao ni nyumbani wao ni Waarabu wenzao, lakini kuna watu wa Afrika wenzao, kuna watu ambao ni wa Morocco, wa Morocco wenzao.
Morocco wenyewe.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini leo tunaweza tukapata surprise kwa sababu tunajua Morocco mpaka anafika hatua ya nusu fainali amefungwa goli moja la ndani ya uwanja, goli hili moja tu, na amemfunga mtu kama nani, amemfunga mtu kama nani huyu. Wakati huko nyuma kuna timu vigogo vingi wamewatoa, kuna timu kubwa sana wamezitoa huko nyuma.
Ubelgiji wamemtoa Ubelgiji ambayo kuna mtu kama Eden Hazard amefungwa, ametolewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukiangalia Morocco ni timu nzuri, na ukiangalia namna wanavyocheza kuna mchezaji kama Hakim Ziyech ambaye anachezea timu ya Chelsea pale, ukiangalia kina Ashraf Hakimi ambao anachezea PSG na wengine ambao wengi wazuri zaidi. Kwa hiyo leo tunaweza tukapata surprise pia ya kuona, tusishangae kwa mara ya kwanza timu ambayo imekuwa ya kwanza kwa Afrika kuingia nusu fainali ikaingia fainali, ambapo tukapata kitu kingine tofauti.
Umejiongeza pia ukaingia na kuzungumzia siku ya leo, lakini sasa natamani tumalize kipindi kabisa wakati huu. Pengine kama mchambuzi, tamani uweze kutueleza labda tofauti iliyopo katika kombe hili na makombe mengine ambayo yamepita ya dunia kama kombe hili la dunia linavyochezwa mwaka huu, kwa experience, kwa knowledge ya uchambuzi ulionayo.
Tofauti ni kubwa. Kwanza inafanyika kwenye nchi ambayo ina sheria kali, na naamini unafahamu nchi ya Qatar. Hiyo tofauti ya kwanza. Kuna wale ambao walitegemea watapata kamnyweso, kule ni soda na vinywaji vingine kama juisi vya kawaida, hamna pombe.
Na maji baridi.
Kwa hiyo cha kwanza. Lakini tofauti nyingine ni kwamba timu ambazo watu wengi walitamani, walitarajia kwamba huenda zikafanya vizuri imeshindikana. Timu kama Brazil ambayo ina watu kama Neymar, ina watu kama Vinicius Junior, ina watu kama Dani Alves na wengine, imeshindwa kufanya vizuri. Walitegemea timu kama Ubelgiji, wenyewe wanasema ina kizazi cha dhahabu, kina Eden Hazard, kina Romelu Lukaku na wengine, lakini mwisho wa siku imeshindwa kufanya vizuri, imetolewa. Kwa timu kama Uingereza watu walitamani na walitarajia inaweza kufika hata nusu finali, lakini ukiangalia kilichowakuta wamechapwa na Ufaransa goli 2-1, yaani wameishia robo finali, wamerudi kwao. Timu pendwa, tunasema timu ya magazeti, timu ya waandishi wa habari, watu kwa sababu ni timu ambayo ikifanya kitu chochote inakuwa on paper, kwenye front page kabisa unaiona Uingereza ya. Kwa hiyo surprise ni nyingi. Na surprise nyingine, mtu kama Cristiano Ronaldo, watu walitarajia kwamba wangemuona angeendelea kwenye mashindano, lakini mapema tu Ronaldo ametolewa na timu kama Morocco. Yaani wamefungwa goli hili moja. Kumbuka Ronaldo ana Ballon d'Or, anamfuatia akitoka Messi anakuja Ronaldo, ana Ballon d'Or takriban 6. Akitoka yeye anakuja, akitoka Messi anakuja Ronaldo, lakini amefungwa na timu ya Morocco ambayo hatua yake ya mwisho kufikia ilikuwa hatua ya mtoano 16 bora, haijawahi kuingia hatua ya robo finali. Katolewa, Morocco ameingia hatua ya nusu finali. Kwa hiyo surprise ni hizo, lakini nyingine ukiangalia surprise nyingine ipo ni kuona kombe la dunia la sasa linalofanyika kule nchini Qatar. Kuna vile viwanja, kuna viwanja ambavyo vimetengenezwa kwa gharama kubwa sana. Kuna kiwanja ambacho kimetengenezwa na makontena matupu. Yaani haya makontena unayafahamu wewe ya magari, ndio kiwanja kimetengenezwa vile, ni ambayo haijawahi kutokea kote. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo na hoteli pia.
Hoteli pia.
Kwa hiyo kuna vitu kama vya utalii hivi ambavyo unaangalia kombe la dunia unaenda kushuhudia, lakini kuna vitu vya utalii ambavyo unavipata ambavyo sidhani kama tunaweza kuvipata sehemu nyingine yoyote, ambapo kombe la dunia lijalo huko sidhani kama tunaweza tukavipata.
Nikushukuru sana Mwafrika, nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV kwa kufuatilia kipindi hiki cha mjadala tukijadili swala zima la kombe la dunia, tukitoa update ya mambo ambayo yanaendelea. Endelea kutazama Simamia TV na kwa msimu wote mkubwa na package nzuri na ofa nzuri kabisa kwako wewe mtazamaji wa Simamia TV. Unapoleta tangazo lako, basi sisi tunakufanyia kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pia kama una shughuli yako ukitukaribisha, tuna ofa nzuri kabisa, kwa sababu ni mwaka mpya, kurudisha fadhila na shukrani kwako wewe.